We invite you, Holy Spirit of God, have your way. In Jesus' mighty name, give us the understanding to comprehend the scriptures. Bwana asifiwe sana. Warumi 10:10, maandiko yamenena hivi. Romans chapter 10 verse 10. Nasoma kwa Kiswahili kwa haraka haraka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata uokovu. Haleluya. Kwa kinywa hukiri yale anayoamini. Bwana asifiwe. Kukiri yani confession ama proclamation ama declaration ama pronouncement, naweza kuita majina hayo yote. Kukiri, confession, proclamation, declaration, pronunciation, acknowledgement. Bwana asifiwe sana. Yote haya ama wakati tunaitana hapa kuja au utestify, yote inaitwa hata kutestify. Bwana asifiwe sana. Ndio maandiko yakasema kwa moyo unaamini na kupata haki, kwa kinywa unakiri na kupata wokovu, wokovu wa afya yako. 2 Corinthians chapter 12 verse 10. Let the weak say they are strong. Let the poor say they are rich. Hallelujah.
Amen.
Confession brings possession. What you confess is what you possess. If you confess positively, you proclaim, declare positively, that is what you get. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Serikali huwa ama bunge, wacha niseme bunge, wanatunga sheria na wanaweza tunga sheria waseme don't drink and drive, lakini haishii hapo kwa sababu haitafanya kazi. Wanaweza pitisha sheria kabisa na iwe na majority vote, haleluya, lakini believe me, hiyo sheria haitafanya kazi unless it is been put in gazette notice, public gazette notice, ikawa confessed, ikawa proclaimed, ndio ifikie wananchi, ndio wasome don't drink and drive, kwa sababu bila kufanya hivyo wananchi wata protest, wananchi wata ignore, wananchi wata demonstrate against hiyo sheria kama haiko kwa public gazette notice. So ndio maana kuna haja ya confession ama proclamation. So it is a declaration by the government in the public gazette notice ya kwamba don't drink and drive, alafu anaandika the consequences. Ukipatikana, haya ndiyo adhabu yako. Kweli si kweli? Bwana asifiwe sana.
Amen.
So katika Wakorintho wa pili 12:10, ile what you confession brings, ama let the weak say they are strong, let the poor say they are rich. Hiyo ni vizuri ya kwamba me as your spiritual father, kama vile Mungu alivyokuwa akieleza kina Gideon, Gideon, man of valor, be strong and courageous. Joshua, wewe my servant Moses is dead. Now be strong and courageous. Hallelujah. So it is my duty kama mtumishi niweze kusimama hapa na kukueleza kwamba nyinyi you are men and women of valor, you are strong people, only be strong and courageous. God is counting on every one of us. Mungu anatutegemea sisi wote. Na sasa ni vizuri nikaweze ku make declarations za Mungu ambazo Anatutarajia tuzipokee. Ukiwa na recipient, yani moyo wa kutarajia ukaweze kupokea hayo ambayo Mungu anataka kunena juu ya maisha yetu juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Bwana asifiwe sana. Twende kwa kitabu cha Ruth chapter 3:10. The book of Ruth chapter 3:10 ni kitabu ambacho kiko katikati ya Judges, after Judges na kabla uende kwa kina Samuel, first and second kuna Ruth. Na maandiko yamesema hivi katika Ruth chapter 3 verse 10. Nikisoma mtakuwa alert, mnaniangalia, nikisoma mnasema amen. Hallelujah. Nikisoma chapter 2 niki verse utakuwa unasema amen. Chapter 3 verse 10 nasema akamwambia mwanangu, huyu ni Boaz. Huyu ni Boaz anamwambia nani? Ruth. Akamwambia mwanangu, ubarikiwe na Bwana. Umezidi kuonyesha fadhili zako mwisho kuliko mwanzo, kwa vile usivyo wafuata kama ni matajiri. Amen. Huyo ni Ruth. Huyo ni Boaz, aliweza kumbarikisha Ruth. Haleluya. Twende katika kitabu cha Zaburi 20. Nikisoma jambo, nikisoma neno, unalimiliki. Sijui kama mnanielewa. Nikisoma jambo unalimiliki, you own it. You own it. Kwa sababu Revelation inasema, Matthew 16, sio Revelation, Matthew 16 inasema Yesu aliwakemea wanafunzi kwa kutokuamini. Dhambi si ulevi ama nini, hata kutokuamini. So kila tunalolisoma hapa, unaposema amen, ina maana unaliamini. Believe against unbelief. Hallelujah. Believe against unbelief. Twende Zaburi 20. You must believe against unbelief. Hakuna mahali nimeona scripture Yesu akiwakemea wanafunzi, lakini only mahali pale ya kutokuamini na ugumu wa mioyo yao, kwa sababu hawakusadiki wale walileta habari ya kwamba Yesu amefufuka. Bwana asifiwe sana. Tusome Zaburi 20. Bwana akujibu siku ya dhiki. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Na azitabakali dhabihu zako. Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Kuna mtu hasemi amen. Unajijua. Na tushangilie wokovu wako. Kwa jina la Mungu wetu tuzitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Sasa najua kuwa Bwana amuokoa masihi wake. Atamjibu toka mbinguni zake takatifu. Kwa matendo makuu ya wokovu na ya mkono wake wa kiume. Hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi Tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu.
Amen.
Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama.
Amen.
Bwana amuokoe mfalme, atuitikie siku tuitayo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Have you received that?
Amen.
Twende katika Kumbukumbu la Torati 28. Deuteronomy 28. Kumbukumbu la Torati 28. Bado tunaendelea na exercise. Unaireceive, unaimiliki, inakuwa ni yako. Hallelujah. Unaelewa?
Amen.
Tunaireceive, unaimiliki, inakuwa ni yako. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kuzitunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia.
Amen.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Amen.
Utabarikiwa mjini.
Amen.
Answer an amen like you mean it. Utabarikiwa mjini. Utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako
Amen.
na uzao wa nchi yako
Amen.
na uzao wa wanyama wako wa mifugo,
Amen.
maongeo ya ng'ombe wako
Amen.
na chombo chako cha kukandia unga.
Amen.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Amen.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako, kuamuru, command.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako.
Amen.
Wajua amri hainanga option. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ni na mambo yote utakayotia mikono yako Bwana ataibariki, ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako.
Amen.
Na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubariki katika nchi akupayo Bwana.
Amen. Amen.
Mungu, Bwana Mungu wako.
Amen.
Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake,
Amen.
kama alivyokuapia,
Amen.
utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake na katika njia zake.
Amen.
Na mataifa yote ya dunia watakuona umeitwa kwa jina la Bwana.
Amen.
Nao watakuwa na hofu kwako.
Amen.
Bwana atakufanya uwe na wingi wa heri
Amen.
katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo
Amen.
na uzao wa nchi yako
Amen.
katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa.
Amen.
Sio baba yako Mwarenge, baba yako Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baba zako kwamba atakupa, atakufunulia Bwana hazina za yake nzuri,
Amen.
Amen.
nayo ni mbinguni.
Amen.
Bwana hutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake,
Amen.
na kwa kubarikia kazi yote ya mikono yako.
Amen.
Nawe utakopesha mataifa mengi,
Amen.
wala hutakopa wewe.
Amen.
Bwana atakufanya kuwa kichwa, wala si mkia.
Amen.
Nawe utakuwa juu tu,
Amen.
wala hui chini.
Amen.
Utakapoyasikia maagizo ya Bwana Mungu wako
Amen.
Amen.
nikuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kuyafanya, msipogeuka katika maneno niwaamuruyo leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, kwa kuifuatia miungu mingine na kuitumikia.
Amen.
Sema amen. Zaburi 103 mstari wa 3. Akusameheaye makosa yako yote, akuponyaye na magonjwa yako yote.
Amen.
Hebu tufungue Zaburi 104, 103. Zaburi 103 verse 3. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote.
Amen.
Aukomboa uhai wako na kaburi,
Amen.
akutia taji ya fadhili na rehema,
Amen.
aushibisha mema uzee wako,
Amen.
ujana wako ukarejea kama te waonewao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Isaiah 53 verse 5. Nitasoma. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Amen.
alichubuliwa kwa maovu yetu.
Amen.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
Amen.
na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Nimewaibia mtihani. Nimewafanya nini? Nimewaibia mtihani. Haleluya. Ukiwa peke yako katika shughuli zako za kila siku, ukiwa peke yako safarini mwako, ukiwa hata labda kwa examination room, una quote Deuteronomy chapter 28, I'll be the head and not the tail. Hallelujah. Siku ingine niliitwa class nikiwa mahali kunaitwa Lokichangamata. Sitaki mseme kwa sababu msije mkajiuma ulimi. Lokichangamata ni huko kwa Waturkana, ni mbali tu, huko karibu na Lodwar. Wenzangu wameenda Class Forces Memorial Hospital ya nursing, pharmaceutical technician. Mimi nimechelewa by 2 weeks. Nikiingia kwa darasa nimetoka huko mahali kunaitwa Lokichangamata, karibu hata nijiuzuru na hiyo course. Nikiingia darasa walimu wanasema help Emmanuel to pass. Help Emmanuel to pass.
Na mimi nikienda kwa maombi nasema I will be the head and not the tail. I'll be on top only and not below. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna subject inaitwa pharmacology kwa katika pharmaceutical technician. Hiyo subject inaitwa pharmacology, nikaitop nikawa number 1 wakati wa mtihani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na niliandika, nilikuta watu wameenda ahead of me 2 weeks. Nikaandika notes mpaka nikaanza kuumwa na mkono. Sasa mimi haikuingia kwa akili kwa nini naumwa na mkono. Baadaye kabisa wakati nimesumbuka nikiona labda ni shetani, nikiona labda ni kuna kitu nilinigonga, labda ni mahali niliteleza nikaanguka. Baadaye kabisa nasema nimeandika notes nyingi. Huu mkono umeandika, kwa nini huu hauumi unauma huu? Niliandika notes nyingi kwa sababu nilikuta watu wameenda mbele yangu. Bwana asifiwe sana. Nikaandika notes nyingi tu na mkono ukaanza kuuma. Na mimi sikujua kwa nini naumwa na mkono. Baadaye nilikuja kurealize nimeandika notes nyingi. Lakini sasa nikawa nasema hata kama wako mbele yangu tuko na wao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa haya yameandikwa tu kwa ajili sisi tukaweze kupata mfano na kumiliki. Yaani haya mambo ni yetu, yale tuliyofunuliwa ni yale yako kwa Biblia. Ni yetu na kwa faida zetu na kwa watoto, kwa faida ya watoto wetu. Bwana asifiwe sana. Yale ambayo haijakuwa revealed ni siri za Mungu. Lakini haya yamekuwa revealed ni yetu sisi tuyamiliki, na kwa ajili ya uko mgonjwa unasema, unaenda kwa Isaiah 53 unasema alichubuliwa kwa uovu wetu, alijeruhiwa kwa makosa yetu, na kwa mapigo yake tumepona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu gani? Kitu inaitwa declaration. Mpaka udeclare, uproclaim, uconfess, upronounce na utangaze msimamo. Wanasiasa wanaenda wanasema sisi ni Jubilee damu. Wanatangaza msimamo yao. Wanasema upande ule waliko. Sisi ni Arsenal damu, wanatangaza msimamo mahali waliko. Basi na sisi mpaka tu declare na tu proclaim. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kuna mahali nasema call unto me and I'll answer. Niite nami nitaitika. Haikusema you whisper ama you beckon.
Oh yes.
Biblia yangu haisemi ati you beckon ama you whisper. Call. Call unto me. Kama kizungu grammar mimi ndio naielewa peke yangu. Mimi najua ku call ni Emmanuel. We Emmanuel. Hiyo ndio calling, sio whispering ama beckoning. Hallelujah. Call. Saidia hata hii Biblia ukiisoma, read it loud to yourself. Hallelujah. Read this Bible loud to yourself.
Amen.
Saa ingine watu wengine wanasema hivi. Hapana. Watu hiyo msifungue. Kitabu cha Ezra 4 mstari ni wa 11. Hii ndiyo nakili ya waraka waliopeleka mfalme Asasha, watumishi wako, watu walio ng'ambo ya mto. Na uko peke yako mpaka labda mtu anasema, si huyu nilimwacha peke yake. Vipi kwani anasoma kwa nguvu hivi? Anasoma pamoja na nani? Anafundisha nani? You are reading the Bible loud to yourself. Hallelujah.
Amen.
Mwimbaji aliimba hapa akasema sintaogopa, sintakimbia, ninaye Yesu. Hiyo haambii Yesu. Si tunamwabudu Mungu hapa. Lakini wakati unasema sintakimbia, sintaogopa, ninaye Bwana, what you are actually saying, yani unaji-identify na Mungu, lakini pia unajiambia. You are proclaiming, you are confessing, you are pronouncing and you are testifying. Hallelujah.
Amen.
Ambia mwenzako tangaza msimamo.
Tangaza msimamo.
Hallelujah. Mpaka hizi vitu tuzipokee na ni zetu. Na unapokiri unafanya nini? Unamwaibisha shetani ukitangaza msimamo.
Hallelujah. Kwa sababu nitakuwa nina fail mimi kama duty, kama mzazi wa kiroho, nikose kukusomea baraka zako na wewe useme amen.
Oh yes.
Hallelujah. Nitakuwa nina fail in my duty, in my business ya kuhani, ya kuwa kuhani wa Mungu. Hallelujah. Kama vile Yesu katika Hebrews 12:24, Jesus Christ the mediator, the high priest of the new covenant, ambaye damu yake inayenena mema na sisi tunene neno lake, alafu wewe useme amen, umiliki, uposese baraka za Bwana. Bwana God akisema wewe utakuwa kichwa, who are you? Wewe ni nani? Mungu akishasema wewe utakuwa kichwa, and then sasa who is this devil? Atasema utakuwa mkia. Ama wewe pia utakuwa wewe mwenyewe ni nani ujisemee kinyume na ile Mungu amesema. Haleluya. Hili neno sasa, nikimalizia hili neno, it is not about who you are, it is about whose you are. Yani wewe ni wa nani? Whose? You are God's, si ndio? Wewe ni wa Mungu. It is not about who you are, yani wewe ni nani. It is about whose are you, yani wewe ni wa nani. Hallelujah. Kuna mahali katika Judges ama Judges, Kings, Elisha aliambia mtumishi wake ya kwamba aliingiwa na uoga sana ya kwamba amevamiwa na majeshi. Akamwambia, those who are with us are majority are more than those who are against us. Walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa adui. Na akaomba Mungu amfungue macho. Mungu fungua macho yake ya kiroho aweze kuona. Na Yesu aliombea wanafunzi wake katika Luke 24. Hallelujah. That 45, chapter verse 45. That God opened their minds to comprehend the scriptures. Mungu uwafungue macho yao waweze kuelewa na maandiko ama to comprehend the scripture. Kuna mwingine kuna translation tofauti. Luke 24:45. Nataka msome tafsiri zote. Tafsiri zote zile ziko hapa. Luke 24:45. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Hebu mwingine.
Then he opened their minds to understand the scriptures.
He opened their mind to understand the scriptures. Hallelujah. Mwingine ako na version nyingine, Kiswahili version.
Kisha akaziangazia akili zao ili wapate kuelewa maandiko matakatifu.
Yes. Amen. Akaziangaza. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Maandiko hatuelewi, hatuyaelewi na ile knowledge unaelewa nayo CRE. Hallelujah. Hii si huelewi na akili ya kuelewa CRE ama history ama biology, lakini tunaelewa kwa ufunuo. Inaitwa rehema word. Hallelujah. Rehema word. So hili neno ni rehema. Mungu akinena with all simplicity say, if yes, I am what you have, I am, because you have said so. Hallelujah. Unasema tu because you have said so. Kama Bwana umesema ni hivyo. Because you have said so. Are you saved? How? God has said so. God says so. Hallelujah. Hata ukiulizwa wapi, are you born again? Yes.
If you are born again, where is your birth certificate? Unampea Biblia. It is the Bible that says I am born again. So the Bible is my birth certificate. Are you born again? Yes. How? When? Prove it. Sasa, can you prove it scientifically kwamba you are born again? Can you prove it? Lakini the Bible is your... If God says so, you are born again, yes. How? God says so. You are blessed, yes. How? Because God says so. It is not who I am, but whose I am. Hallelujah. Hilo ni neno la Bwana. Na Bwana akinena Isaiah 55. Isaiah 55. Maandiko yamesemaje mtumishi wa Mungu kwa hiyo Biblia yako ya Kiswahili?
Kama vile mvua na theluji ishukavyo toka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi, ikaifanya ichipue mimea ikakua, ikampatia mpanzi mbegu na kuwapa watu chakula.
11.
Vivyo hivyo na neno langu mimi halitanirudia bila mafanikio, bali litatekeleza matakwa yangu, litafanikiwa lengo nililoliwekea.
Amen. Hebu nisome hii version yangu. Msikize. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali kuinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yake, nalo litafanikiwa katika mambo yote, katika mambo yale nililolituma. Haleluya. Litafanikiwa katika mambo yale nililolituma. Kama Mungu ametuma neno, kama Mungu ametuma neno kwa mambo ya uponyaji, basi kwa hayo hayo mambo ya uponyaji, Mungu ametuma neno kwa mambo ya uponyaji, basi kwa mambo ya uponyaji nalo litafanikiwa katika mambo yale yanayohusiana na uponyaji nililo lituma. Kama alituma kwa kuhusu mafanikio, kwa mambo yale yale ya mafanikio, hilo neno litafanya nini? Litafanikiwa kwa hilo hilo nililolituma, ya kwamba halitamrudia bure. Yaani alitume neno alafu lende lirudi empty handed, mikono mitupu. Hilo neno la Mungu halirudi mikono mitupu. Haleluya. Ni juu yako na mimi tuliamini hili neno la Mungu, na unapoliamini linakuwa ni lako. Kama vile nilivyoanza kusema Warumi 10:10, kwa moyo huamini ukapata wokovu, ukapata haki. Unaamini na kupata? Umepata wokovu ama hujapata? Bado hujapata. Kwa kinywa mtu hikiri kupata wokovu. Haleluya. Lazima iwe na process ikuwa complete, ikamilike hiyo process. Haleluya. Amini kwa moyo upate haki, lakini una jukumu pia la kukiri upate nini? Wokovu. Wokovu ni kwa kukiri. Haleluya. Abednego Mwanjala aliimba akasema, ukikiri matatizo kwa shughuli zako, shughuli zako zitatatizika. Ukikiri matatizo kwa ndoa yako, ndoa yako itatatizika. Ukikiri na baraka kwa shughuli zako, Shughuli zako zitabarikiwa. Abednego nani? Aliimba. So tumebarikiwa, na nyinyi mwende mkiwa mmebarikiwa, na mkae mkijua mmebarikiwa. Na katika Petro neno lake linasema nyinyi ni kizazi kilichoteuliwa, a chosen generation, a peculiar people, watu wangu, taifa teule, royal priesthood, makuhani wakuu, sisi. Haleluya. Ndivyo hivyo ulivyo wewe na mimi. Kwa hivyo it is yours for taking. Haleluya. Ni lako, ulichukue, ulikumbatie, uende nalo popote mahali utakapoenenda. Haleluya. Na wewe utakuwa mshindi. Haleluya. Utakuwa mshindi ukiwa na neno hili, kwa sababu kuna mahali kwingine inasema it is sharper than any two-edged sword. Ni lina ukali kuliko upanga uwao wowote ukatao kuwili. Haleluya. So hili neno ambalo umelipokea leo, enenda nalo popote pale, and every doors will be open.
Amen.
Enda nalo tu, enda nalo, and doors will be open.
Amen.
Milango itafunguka. Itafunguka. Haleluya. Na usiseme wewe ndio ulisema, sema neno la Bwana limesema. Thus says the Lord. Hivyo ndio walitoboa. Thus says the Lord. Hivi na hivi na hivi. Thus says the Lord. Hivyo ndio walitoboa. Haleluya. Na kama walitoboa, hata nasi pia tutatoboa. Bwana asifiwe sana. Niambie challenge nyingine. Tell me any challenge. Nataka kusema ni fedha. Ati sijataja pesa hapa. The silver and the gold belongs to God. Nani hajui? Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Katika kitabu cha nini cha Habakkuk. Haleluya. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Katika Zaburi, ng'ombe katika milima alfu ni mali ya Mungu. Hata sisi pia tu mali yake. Haleluya. Mahali kwingine ikasema do not, katika ni wa Filipi 4:6. Ili Philippians 4:6 tukimalizia, nilikuwa ninamalizia na mhubiri anaendelea kumalizia. Philippians 4:6. Wa Filipi ni 4:6 ama ni